Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na ule mchezo wa mzunguko wa tatu, mchezo wa kundi B, ambapo mchezo huu ni wa Mapinduzi Cup ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 5 ya mwezi Januari mwaka 2024, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya APR kutokea katika nchi ya Rwanda, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja wa Amani, ambapo tunashuhudia Simba watakwenda kukutana na waajiri wao wa zamani. Hapa tukienda kuongelea mchezaji Tadeo Lwanga, Sharifu Eladin Shibobo ambao kwa sasa wako APR kama wachezaji, bila kumsahau kocha wa viungo Adel Zrani miongoni mwa makocha ambao watakwenda kuonekana katika mchezo huu Simba dhidi ya APR, ukiwa ni mchezo ambao Simba wanakwenda kumalizia mechi yao ya mwisho hatua ya makundi Mapinduzi Cup. Na ikumbukwe Simba iliweza kuanza kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya JKU Soka Club, na mchezo huu ulimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-1, na mechi iliyofuatia Simba amecheza dhidi ya Singida Fountain Gate na kuweza kuiburuza mabao 2-0 klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo Simba wanakwenda kuhitimisha mechi yao ya mwisho ya makundi Mapinduzi Cup dhidi ya APR kutokea katika nchi ya Rwanda. E bwana, kama ni mdau wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kushinda mbele ya APR Soka Club kutokea nchini Rwanda, embu bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya APR kutokea katika nchi ya Rwanda. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Ali Salim Totoro, ambapo tumemshuhudia golikipa huyu akiwa katika kiwango bora sana wakati Simba wakimenyana dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo Ali Salim ataendelea kuaminiwa katika mchezo huu wa Simba dhidi ya APR. Kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la David Kameta Duchu, lakini namba 3 atakwenda kuanza Israeli Patrick Mwenda. Eneo la namba 4 atakwenda kusimama Kennedy Juma, ukuta ambao uliweza kusimama vyema sana, lakini namba 5 atakwenda kusimama Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Lakini viungo wa katikati wawili wa juu, namba 6 atakwenda kuanza Fabrice Luamba Ngoma, namba 8 wake ni Sadio Kanouté aka Putini, miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na viungo watatu wa juu, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Eneo la namba 10 wa Simba ambaye atakwenda kusimama ni Moses Phiri Jenerali. 11 atakwenda kuanza Willy Essomba Onana Somba Somba Onana, miongoni mwa nyota ambao wanaonyesha kiwango bora sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini eneo la namba 9 mshambuliaji atakwenda kuanza mchezaji Jean Othos Baleke. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya APR kutokea katika nchi ya Rwanda. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kucomment kwa upande wako kwa mchezo huu wa Simba, jinsi ambavyo wameweza kuanza na kikosi hiki. Nini maoni? Unaiona Simba ikishinda goli ngapi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.